Malalamiko ya mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Rajab Abdul Kahali aka Harmonize yameenda mbali zaidi, of course yameweza kuwa trending kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize analalamika kwamba pesa zake zinaliwa na watu ambao hawajazitolea jasho. Harmonize analalamika kwamba kuna watu wanafaidi jasho lake bila yeye kujua. Harmonize analalamika akisema kwamba ni zaidi ya milioni 100 ambazo Harmonize hajaziona, lakini kuna watu wamezipiga badala yake. Harmonize anasema kuwa nyimbo zake zote zile 100 ambazo zote ni hit songs zimeweza kutengeneza zaidi ya milioni 100, na hizo pesa yeye hakuziona na bado hajaziona na hajajua ni nani anazitafuna. Pengine Harmonize anahisi kwamba ni Diamond Platnumz ndio anazitafuna hizo hela na ndio anayefaidika na hiyo mirabaha ambayo inatokana na kazi za kimuziki za msanii Harmonize. Sasa pengine Diamond Platnumz anaweza akazungumza lolote kuhusu ili suala la Harmonize kumlalamikia kwamba Diamond Platnumz ndiye anahusika na kuchop au kutumia hizo hela za Harmonize bila Harmonize kulijua hilo swala. Na Harmonize of course hajaweka wazi kwamba ni nani anahusika zaidi, lakini anahisi tu kwamba pengine Diamond Platnumz bado hajaweza kuachia maslahi yote ya Harmonize baada ya Harmonize kutoka katika crew nzima ya WCB na kwenda kuanzisha lebo yake yeye mwenyewe inajulikana kwa jina la Konde Music Worldwide. Sasa watu wengi wanajiuliza, wanasema kwamba inawezekanaje kwa miaka yote 7 msanii Harmonize hajaweza kuligundua hili swala kwamba kuna watu wanafaidika na kazi za kimuziki ambazo anazifanya Harmonize bila Harmonize kujua ni nani huyu anayehusika na kufaidika na kazi za kimuziki za Harmonize bila yeye kujua, wakati yeye ndio mtu ambaye anahusika zaidi, yeye ndio mhusika mkuu na yeye ndio mvuja jasho. Inakuwaje Harmonize hajalifuatilia hili jambo? Harmonize kuhusiana na hili swala aliweza kusema kwamba kwa sasa hivi msinilalamikie mimi, msije mkasema kwa nini sikuchukua hatua kwa muda mrefu huo. Harmonize ameweza kusema kwamba wasanii tunapitia mambo mengi sana ambayo mashabiki kwa namna moja ama nyingine wanaweza wasielewe vizuri. Harmonize anasema kuwa kuna mtu anafaidika na kazi zangu za kimuziki na ni pesa ndefu, na katika nyimbo zote 100 ambazo zote ni hit songs alizotoa ni takribani zaidi ya milioni 100 zimeweza kuliwa na watu ambao hawahusiki. Harmonize ikumbuke kwamba aliweza kufanya kazi chini ya record label ya WCB, na Harmonize anawashuku watu ambao ni WCB ndio wanahusika labda na hilo jambo la kutumia pesa zake bila yeye kujua. Harmonize lakini kwa upande mwingine hajaweza kuweka wazi kwamba ni nani anahusika zaidi, lakini za ndani ndani zinasema kwamba WCB ndio wanahusika na swala hili, na hizo ni tetesi tu, lakini taarifa kamili tutasikia pale ambapo Diamond Platnumz mwenyewe ataweza kulizungumzia jambo hili. Na Diamond Platnumz anaweza aka-react kwa kuongea maneno fulani ambayo pengine yanaweza yakamvunja moyo Harmonize. Na Diamond Platnumz mwenyewe kuhusiana na posti hii kuna jambo ambalo amelizungumza na ni jambo ambalo ni la kusikitisha kidogo, ila kabla hatujaendelea na story hii, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Baada ya kufuata hizo hatua zote mbili, unakuwa tayari umeshajiunga na familia yetu ya Bongo News na utaendelea kupata habari za burudani za kutosha, na utaendelea kuhabarika na kupata burudani za motomoto kutoka hapa hapa Bongo News. Sasa tukiendelea na taarifa hii ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya kazi na Harmonize kwa takribani zaidi ya miaka 3 mpaka pale ambapo Harmonize aliweza kujitoa baada ya kuona kuwa kuna maslahi ambayo Harmonize Hayawezi hawezi kuyapata akibakia pale pale WCB, na pengine Harmonize aliona kuwa mziki wake hautaweza kukua endapo ataendelea kubaki pale WCB, na Harmonize akaamua kutoka WCB akajitoa rasmi WCB na kwenda kuanzisha record label yake aliyoipa jina la Konde Music Worldwide, ambayo record label hiyo iliweza kuwasaini wasanii wengi sana, lakini baada ya muda wasanii hao wakatoka moja baada ya mwingine. Hii ni kutokana na kuonekana kuwa wasanii hawa hawakuweza kupata maslahi ambao walitegemea kuyapata kabla ya kujiunga kwenye record label ya Konde Music Worldwide, na baada hapo wasanii hao wakaamua kuachia nafasi zao walizokuwa wakizishika pale Konde Music Worldwide na kwenda kujitafutia maisha yao binafsi huku wanakokujua wao. Harmonize analalamika na watu wengi wanahisi kuwa sasa Harmonize hizi ni kiki, na wengine wanasema kuwa pengine ni kweli kuna watu wanakula pesa za Harmonize bila Harmonize kulijua hili swala, na ni jambo jema sana kwa kuwa Harmonize ameweza kulitambua na kugundua hilo jambo kabla muda haujaenda sana. Lakini wengine wanasema kuwa Harmonize pengine ameanza kufulia, ndio maana ameanza kukumbuka vitu kama hivyo. Unajua mtu anapokuwa ameishiwa anaanza kukumbuka madeni anayoyadai anaowadai watu, na Harmonize ameweza kuzungumza hili jambo katikati ya wimbi la kuna kitu ambacho kipo kinaendelea katika muziki wa Bongo Flava. Ni kitu ambacho ni Bongo Flava inakuwa na timu, Bongo Flava inakuwa na kila aina ya vurugu, Bongo Flava ina chuki, na Bongo Flava sasa hivi imejaa fitina za kila aina. Harmonize amezungumza hilo katikati ya matatizo hayo yote ambayo yanaikumba muziki wa Bongo Flava. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi itakapotoka. Bongo News, the best media. Mina sign out, sina la ziada.